Karibu mtazamaji wa CG Online TV, mimi naitwa Najat Omar na huu ni muhtasari wa habari. Wanawake wajawazito katika wilaya ya Urambo mkoani Tabora wametakiwa kutoa taarifa kwa viongozi wa idara ya afya endapo watauziwa vyandarua ambavyo vinapaswa kutolewa bure katika vituo vya afya. Mganga mkuu wa wilaya ya Urambo Daktari Paul Swakala amesema iwapo mtu atauziwa chandarua atoe taarifa haraka kwa wahusika.
Programu ilikuwepo zamani ilikuwa ni kwamba neti zilikuwa zimepelekwa kwenye maduka, kwamba unapewa kadi unakwenda unaambiwa nenda kwenye duka fulani kanunue. Programu ilishakufa, haipo. Kwa sasa hivi neti inatolewa pale pale kwenye kituo. Sasa kama mtu anakwambia ukanunue sehemu nyingine na wewe unajua zinatolewa pale bure, pale kuna namba za viongozi, wewe piga tu simu kama nimekwenda kliniki fulani nimeambiwa nikanunue neti na mimi ninatakiwa kupewa neti bure, sisi tutaingilia kati pale pale, utamtafuta muhusika na neti yako utaipata.
Vijana wameaswa kuwa na nidhamu kwenye jamii wakati wote kwa vile nidhamu ndiyo msingi wa mafanikio. Mchambuzi wa masuala ya vijana na maendeleo Fraternus Oswald amesema vijana wanapokuwa na shida ya kupata ajira wanakuwa na nidhamu ya hali ya juu, lakini baada ya kupata kazi wanakosa nidhamu katika utendaji.
Unyenyekevu na kujituma. Vijana walio wengi wanakosa unyenyekevu. Vijana tumekosa unyenyekevu na kujituma. Tunazungumzia swala la kutafuta ajira au kujiajiri. Vijana wengi wakishafanikiwa kupata ajira wanajisahau, wanakosa unyenyekevu kwa wakubwa wao wa kazi au kwa wafanyakazi wenzao, au wanakosa unyenyekevu au nidhamu katika matumizi ya pesa. Kwa hiyo unyenyekevu unaweza kuwa unyenyekevu kwa mkubwa wako wa kazi, yani boss, au mfanyakazi mwenza, au unyenyekevu katika matumizi ya pesa.
Na katika habari za kimataifa, watu 176 wamekufa katika ajali ya ndege ya shirika la ndege la Ukraine aina ya Boeing 737-800 baada ya kuanguka katika uwanja wa ndege wa Imam Khomeini nchini Iran. Habari zinaeleza kuwa ndege hiyo ilikuwa na safari kuelekea mji mkuu wa Ukraine, Kiev, na ilianguka kwa kile kinachodaiwa ni hitilafu za kiufundi. Na katika biashara na uchumi, wafanyabiashara katika halmashauri ya manispaa Tabora wanatakiwa kulipa kodi kwa wakati ili mamlaka hiyo iweze kufikia malengo iliyojiwekea ya mwaka 2019-2020. Meneja wa mamlaka ya mapato TRA mkoa wa Tabora Thomas Masese amesema katika awamu ya kwanza ya mwaka wa fedha wamekusanya kodi kwa asilimia 81 tu.
Lengo kwa mwaka mzima 2019, kwa maana kwamba kuanzia Julai mpaka Juni, ni bilioni 26. Kwa miezi 6 ya mwanzo tulikuwa na lengo la bilioni 12.9, lakini tumekusanya bilioni 10.5 ambayo ni sawa na asilimia 81. Kwa miezi 6 mingine inayobaki lengo ni bilioni 13. Sababu kubwa iliyotukwamisha ni baadhi ya walipa kodi kuwa na mpangilio wa kuomba walipe kwa awamu, kwa hiyo zile awamu zikawa zinaangukia baada ya Disemba.
Kupata habari hizi kwa kina zaidi, tafadhali usikose kujiunga nasi kupitia 88.5 CGFM Radio, sauti yenye mamlaka, pale itakapotimia saa 10 kamili jioni. Asante kwa kutembelea ukurasa wetu wa YouTube. Mimi ni Najat Omar.